Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Naomba kuzungumza pamoja na ninyi tena wafuatiliaji na watazamaji wa vipindi vya Morning Light kutoka Gilgal. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Ni siku nyingine nzuri ambayo najua kwamba Mungu ametukusudia mema na ana mawazo mema kwa ajili yetu. Ninaomba ya kwamba ndani ya siku hii ya leo tupokee kile ambacho Mungu ametuandalia kwa ajili ya mwanzo mpya mwingine ambao Baba amekusudia kwa ajili yetu. Naomba tuende katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Naomba katika asubuhi ya leo niweze kushirikiana pamoja na wewe unayenifuatilia katika Morning Light, ujumbe ambao unasema kwamba kuharibika sio mwisho wa matengenezo. Kuharibika sio mwisho wa matengenezo. Jambo lolote linapoharibika, si kwamba Mungu amekoma kutengeneza tena, si kwamba Mungu amekoma kufanya matengenezo mapya. Biashara ya mtu inapoharibika kwa sababu yote ile, ni mwanzo wa Mungu kuifanya kuwa biashara mpya. Afya ya mtu inapoharibika ni mwanzo wa Mungu kuitengeneza na kuwa ni afya mpya kabisa. Huduma ya mtu inapoharibika ni mwanzo wa Mungu kuitengeneza kuwa mpya tena. Ndoa ya mtu inapoharibika ni mwanzo wa Mungu kuitengeneza tena na kuifanya kuwa mpya. Mahusiano yanapoharibika kati ya ndugu na ndugu, jamaa na jamaa na kadhalika, ni mwanzo wa Mungu kuyatengeneza tena kuwa mapya. Kila kinachoharibika usilie kana kwamba kimeharibika kabisa. Mikononi mwa Mungu hakuna kuharibika. Mungu ni Mungu anayetengeneza. Mungu ni Mungu anayefanya vitu upya. Mungu ni Mungu anayefanya matengenezo mapya. Asubuhi ya leo, katika mistari hii tuliyosoma, ninataka kuhakikishia kwamba yawezekana nazungumza na mtu ambaye amekutana uharibifu mwingi katika maeneo mengi, na hata sasa unalia kwa sababu yako yaliyoharibika, yako yaliyoharibika. Yawezekana kiafya unaona yaliyoharibika, inawezekana kwenye kazi unaona yaliyoharibika, inawezekana kuona katika familia yako kuna mengi yameharibika, maeneo mengi yameharibika. Kazini kwako inawezekana yako mengi yameharibika. Mipango uliokuwa nayo inawezekana kuna mingi imeharibika. Kazi ulizokuwa unazifanya inawezekana ziko zingine zimeharibika. Lakini asubuhi ya leo ninakuja na ujumbe wa tumaini kwamba kwa kuwa ulikuwa umekutana uharibifu, pia yuko mfinyanzi, yuko mfinyanzi ambaye anaweza kafinyanga upya tena tena, kikatoka kitu kingine chenye utukufu usiokuwa kama ule wa kwanza. Kilichoharibika kilikuwa na utukufu mdogo kuliko kinachokwenda kutengenezwa katika jina la Yesu Kristo. Neema ambayo uliona kama ilikuwa imeharibika hauna tena, unakwenda kuingia katika neema nyingine ambayo pengine kiwango chake na utukufu wake si kama wa kwanza. Inawezekana uliona kama baraka zako zimekutana uharibifu, huzioni tena.
Lakini kinachokwenda kutokea ni kikubwa kuliko kile cha kwanza. Maandiko yanasema mfinyanzi, Mungu alimtuma mtumishi wake Yeremia kwenda katika nyumba ya mfinyanzi. Kule katika nyumba ya mfinyanzi alikuwa anataka kumsikilizisha neno lake. Akaenda kule akakuta mfinyanzi yuko anashughulika kufinyanga. Alichokuwa anakifinyanga, maandiko yamekiita chombo, hakijasema alikuwa anafinyanga kikombe cha udongo au chungu au chochote kile cha udongo alichokuwa kikitengeneza huyo mfinyanzi. Lakini maandiko yanasema Yeremia alimkuta mfinyanzi akiwa anashughulika katika shughuli zake kutengeneza vyombo mbalimbali. Wakati alipokuwa akitengeneza, kimoja kikaharibika. Wakati anatengeneza vyombo vyake vya mfinyanzi kwa kutumia magurudumu, wakati alipokuwa akitengeneza, kwa namna ilivyotokea, gurudumu moja pengine kuna namna lilifanya makusudio ya mfinyanzi, chombo kikatoka hakifanani na namna ambavyo mfinyanzi alitaka kiwe. Maandiko anasema mfinyanzi akaamua kudismantle, akaamua kuharibu chote, halafu na kukitengeneza upya kwa chombo kingine kizuri, chombo kingine kama alivyopenda, aina ya alivyopenda. Mambo unayoona yanatokea hivyo, wala sikukatishe tamaa. Yako mapenzi ya Mungu. Mungu anataka kufanya anachokipenda, na kile anachokipenda nataka nikuhakikishie kitakuwa kizuri zaidi. Inawezekana kazi yako ikawa kama imeharibika, kumbe Mungu anataka akupe kazi anayoipenda, kazi ya heshima kama anavyopenda, kazi ya mapato makubwa kama anavyopenda, kazi ya utukufu mkubwa kama anavyopenda. Watu wako katika familia, yawezekana mume wako ni mke wako au mwingineyo katika familia yako, ukaona kama imeharibika, kumbe Mungu anataka kumtengeneza aina ya mume wako Mungu anayempenda, atakayekuwa kama Mungu anavyopenda, aina ya mke wako atakayekuwa kama Mungu atakavyopenda, aina ya mzazi wako atakayekuwa kama Mungu anavyopenda, aina ya mtoto wako atakayekuwa kama Mungu anavyopenda. Unawezekana ukawa unaona kama huduma yako ndio imeshuka kabisa, inaharibika, kumbe Mungu anataka aitengeneze upya katika namna ile anayopenda. Uwe na huduma aina ya Mungu anayopenda, uwe na maisha ya kitumishi aina ya Mungu anayopenda, uwe na aina ya utendaji aina ya Mungu anayopenda, uwe na aina ya watu ambao Mungu atawaleta katika huduma yako, aina ile ya watu anaopenda, katika jina la Yesu. Kwa usilie kwa uharibifu, usilie kwa namna unavyoona uharibifu unatokea. Inawezekana uharibifu unatokea kwenye mahusiano, waliokuwa watu wako wa karibu unaona kama wanasogea mbali, kumbe Mungu anataka kukupa namna ya marafiki anayopenda, namna ya watu anaopenda wewe pamoja na wewe, aina ya jamii Mungu anayopenda uwe nayo. Ndio maana ona kama jamii inakuwa kama inakutenga, kumbe ni kwa sababu Mungu anataka akupe aina ya society ambayo Mungu anapenda kwa ajili yako. Na mimi nataka nikupe kuamini ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu yanakuja. Usione tu uharibifu na mambo usiyatazame katika sura ya kuharibika, yatazame katika sura ya kutengenezwa tena, maana kuharibika sio mwisho wa matengenezo. Ukiona mambo kama yanaharibika, ni kwa sababu Mungu ana plani mpya ya matengenezo mapya, ya utukufu mkubwa, ya heshima kubwa, ya mfanano mpya wenye heshima zaidi. Mungu anataka kutengeneza. Hebu mshukuru Mungu, umwambie Bwana, ninataka kukushukuru kwa sababu naona matengenezo kuliko uharibifu. Macho yangu yanavuka.
ng'ambo ya uharibifu na kwenda ng'ambo ya matengenezo. Ng'ambo ile ya matengenezo, ninavusha macho yangu yasiende kuona uharibifu, yaone ng'ambo yake ya upande wa pili, maana upande wa pili wa uharibifu kuna upande wa matengenezo, kuna upande wa kuumba kitu kipya namna apendayo Mungu. Kuna namna kuyafanya mambo yawe namna apendayo Mungu. Wakati ng'ambo ya upande huu naona uharibifu, ng'ambo ya upande wa pili kuna matengenezo ya namna anavyotaka Mungu, namna maisha yangu anavyotaka yawe. Maana ndio maana wakati mwingine waweza kuona kama maisha yanakuharibikia, kumbe Mungu anakupeleka ng'ambo ya aina ya maisha ambayo Mungu atayafurahia na wewe pia utayafurahia. Kwa hiyo mwamini Mungu, kuna matengenezo naanza hivi sasa ninavyohubiri ujumbe huu. Kuna matengenezo Mungu anayafanya kwenye maeneo mbalimbali. Mkono wa Mungu unapita katika afya zako, unapita katika kazi yako, unapita katika familia yako, unapita kwenye huduma yako, unapita maeneo mbalimbali kufanya matengenezo kuanzia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna matengenezo yanaanza kutokea hivi ninavyohubiri. Mungu anaenda kufanya matengenezo, mambo anayafanya kuwa mapya kabisa, maana alitengeneza chombo kipya kama alivyokitaka kiwe, kama alivyokitaka kifanane. Kilipoharibika akatengeneza kipya namna ile anavyotaka yeye mwenyewe, kikawa chombo kinachofanana na namna anavyokitaka yeye mwenyewe. Ndivyo Mungu alivyofanya na ndivyo mfinyanzi alivyofanya, ndivyo Mungu yuko tayari kufanya asubuhi ya leo na kuendelea katika jina la Yesu. Mungu akupe neema, akujalie neema ya kuyaona haya. Connect, pokea muujiza sasa hivi, pokea muujiza wa matengenezo, maana muujiza unaendelea tayari kutokea. Muujiza uko kazini, nguvu ya muujiza ya matengenezo imeshaanza kuchukua nafasi tayari katika jina la Yesu Kristo, ili kukufanyia matengenezo kama apendavyo Mungu katika jina la Yesu. Baba, naomba nikushukuru kwa sababu ya muujiza wa matengenezo ambao tayari unapita kwa wote waliko wakifikiri wakifuatilia kipindi hiki. Kuna muujiza unaendelea wa matengenezo. Asante kwa sababu matengenezo yanafanyika maeneo mbalimbali, kwenye afya za watu, kwenye familia za watu, kwenye kazi za watu, kwenye huduma za watu, kwenye biashara za watu, kwenye uchumi wa watu. Matengenezo yanatokea sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, katika namna njema ya matengenezo mapya, kutoa vitu vipya namna unavyopenda na ambavyo itakuwa furaha ya watu wako. Nasema asante na kushukuru kwa sababu umenisikia katika maombi haya na umetenda matendo ya watu wako katika jina la Yesu, amen.